Nikampiga pawa, aliishi na mzima mpaka leo. Mungu aliyemponya kansa ya koo, Mungu aliyeponya vidonda vya tumbo, Mungu aliyeponya waliokuwa viwete. Haleluya. Alikuja mama mmoja alikuwa na kansa, alikuwa na sukari, kidonda kimekuwa kikubwa pale Hindu Mandal. Wakanipigia simu, nikaingia Hindu Mandal nikasema hivi, anakatwa mkono, anakatwa mguu. Haleluya. Anakatwa nini? Mguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaingia hospitalini, nikasema sikia we nyama, sikia we mfupa, nyama ninakuamuru kujaa. Madaktari watakapopita kesho wakifungua kidonda wakute nyama zimejaa, sio kuta. Nakwambia mbele za Mungu nimesimama hapa, Roho Mtakatifu shahidi. Sikutumia hata nguvu nyingi. Nilisema na nyama tu, nikasema na kidonda tu, alafu kile kidonda kifanya nini? Kikajaa. Wanapita asubuhi wamwangalie wakamkate mguu, kidonda kimejaa. Hakukatwa mguu. Hakukatwa nini? Hata wewe kila kinachokusumbua, kila kinachokutesa, usiku wa leo, leo naanza prayer line. Leo nitawafungua kila mateso. Kama Bwana alinipaka mafuta kwa ajili ya kazi yao, kwa ajili ya kazi hiyo, kila mateso kwa jina la Yesu lazima yaachie. Ni wewe tu umekaaje? Maanake maji alipotibuliwa, wa kwanza ndio aliyepona. Umekaaje? Unataka kuwa wa kwanza ama wa mwisho? Haleluya. Basi tarajia muujiza wako. Mwambie tarajia muujiza wako. Mwambie tarajia ukombozi wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna viti vingine viwili hapa, watumishi wa Mungu karibuni. Yes, viti viwili vingine viko hapa. Haleluya. Na vingine viko hapa viwili. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya deliverance and healing? Leo mpaka kieleweke. Sema, ewe shida, ewe tatizo langu, leo ni mwisho. Kama ishivyo Mungu, hautabaki kwangu, maana leo Bwana amekusudia kuniweka huru. Bwana ukisema ndio, ni nani atakayesimama? Pigia Bwana makofi anapokuja mtumishi wa Mungu. Haleluya, karibu baba.
Pigia Yesu makofi. Naomba tusimame. Naomba tusimame, naomba tusimame. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4. Tusome wote kwa sauti. Haleluya. Nataka uchangamke. Sawa eh? Nataka uchangamke, si ndio?
Amen.
Kuna watu waliochangamka hapa?
Yes.
Kuna watu waliochangamka hapa?
Yes.
Yohana 11 mstari wa 4. Nimesema watu wote tusimame.
Yohana 11 mstari wa 4.
Yohana 11 mstari wa 4. 1 2 go. Tusome wote kwa pamoja.
Na Yesu aliposikia,
Watu watatu ndo wanasoma. Wengine wana Biblia. Tuje kanisani na Biblia jamani, eh? Hatuna Biblia. Sasa tutakuwa ukifika unafanya kumbukumbu ya fundisho wapi? 1, 2, 3.
naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Rudia tena.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ugonjwa huu si wa mauti.
Yes.
Ugonjwa, Yesu aliposikia maombi ya Mary na Martha, akawaambia ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Mungu anataka kujitukuza kupitia ugonjwa. Leo nimekuja kukuambia kwamba yale unayoyapitia si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ule umaskini unaopitia si kwa ajili ya kukufedhehesha, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kule kutokuwa na kazi na biashara sio kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya nini? Ya utukufu wa Bwana. Naomba uchukue nafasi uketi.
Amen.
Watu wamepoa sana. Nimekuja na neno la kukuinua, lakini mna yani hauwi motivated, eh? Umechoka sana jamani. Mimi napenda sana watu wanaposhangilia.
Lakini ukipoa sana naona kana kwamba labda unielewi ninachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ugonjwa huu sio wa kufa. Mungu huwa anajitukuza kwenye madhaifu. Mungu huwa anajitukuza kwa wanyonge. Nataka nikwambie, unaweza ukawa wewe sio mgonjwa, lakini hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa umaskini. Lakini nataka nikwambie, ugonjwa ulionao huo wa umaskini sio wa kufa, mwana wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hayo madeni unayodaiwa si kwa ajili ya aibu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wanaweza wakakupeleka hadi mahakamani, lakini sio kwamba ni kwa ajili ya kukawaibisha, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba weka maiki vizuri, naona kuna miluzi inasikika. Huyu ni Lazaro. Watu wamepeleka maombi, wamepeleka maombi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitazame mimi. Majibu ya maombi yalivyorudishwa, Yesu akamwambia kwamba huo ugonjwa si wa kufa, wala msihangaike. Huko kutokuwa na kodi ya nyumba wala sio shida, ijapokuwa vyombo vimetupwa nje, lakini hapo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu hainui walio juu, Mungu anainua walio chini. Lazima upelekwe chini kwanza ili Mungu aweze kukuinua. Nasema na mtu hapa, eh? Unawezaje kusema ugonjwa huu si wa kufa? Eti lazima katika kutembea kwetu na Mungu kuna majira tutayapitia, tutakuwa na maswali ambayo hayana majibu, na hata wanaokuzunguka utakuwa hawana majibu na wewe. Lakini Mungu mara nyingi huwa anawafanya watu wasio na majibu yako, ili wewe jina lako liweze kutukuzwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu anapotaka kubadilisha hatima ya mtu, aidha anawaondoa watu kwa yule mtu, ama anafanya wale watu hawana majibu ya maisha yao. Wanaweza wasiondoke wakawa wamekuzunguka, lakini hawana majibu ya kile unachokipitia. Na wakiwa hawana majibu, ijapokuwa wamekuzunguka, lakini kwa wakati huo unakuwa uko peke yako. Ushawahi kuwa peke yako? Ushawahi kuwa peke yako? Kuzungukwa na watu sio kwamba wewe hauko peke yako. Unaweza ukawa na watu wamekuzunguka, lakini unachokipitia hakuna majibu. Hawana chochote cha kuweza kukusaidia. Lazaro alizungukwa na ndugu, lakini ndugu hawakuwa na majibu. Wakabidi watume barua, watume maombi kwa Yesu. Kama vile leo wewe umeomba na kuomba, lakini vitu vimesimama vile vile. Nataka nikwambie, sio kwamba wewe una dhambi, lakini ni kwa sababu kile unachokibeba Mungu ndio maana anakupitisha hapo. Hauwezi kwenda kwenye hatima yako kirahisi. Ni lazima upite kwenye maumivu ili uweze Mungu kukuinua. Napenda mchakato. Mwambie jirani yako napenda mchakato. Tunapenda kunywa juisi fresh. Lakini ukijua embe lilipopitishwa, ukijua chungwa lilipopitishwa mpaka ikatoka juisi, sio kitu chepesi. Watu tunapenda matokeo. Lakini leo nataka uondoke na hili neno. Usipende matokeo, upenda mchakato. Maana ni mchakato utakao kufanya utunze kile kilichopatikana kupitia mchakato. Chochote ambacho haukukigharamikia hauwezi ukakitunza. Chochote ulichokipata bure huwezi kukipa thamani. Lakini kile ambacho umekihangaikia utakitunza kwa sababu utajua thamani yake. Hauwezi kuitunza afya kama haujapita kwenye magonjwa. Na hauwezi kuiheshimu kazi ama biashara kama haujapita kwa kutokuwa na kazi ama kwa kutokuwa na biashara. Kwa hiyo Mungu sometimes anakupitisha hapo ili ukiwa pale juu uweze kujua wapi ulikotokea. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yesu anachokisema, ugonjwa huu sio wa kufa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini mbele Lazaro alikufa, na haikuishia kufa, alizikwa. Na si kwamba alikaa kaburini siku moja, alikaa kaburini siku 4. Lakini neno la Yesu anasema ugonjwa huu si wa kufa.
Oh yes, deep.
Yes, Papa.
Deep.
Ugonjwa huu lazima jambo lifike kwenye ile hali nzito, lazima ufike kwenye ile hali ya kunuka. Hata watu walipoondoa jiwe wanasema mbona anameshaoza. Adui zako wakate tamaa kabisa juu ya maisha yako. Adui zako waongee vyote mpaka wamalize. Mungu hawezi kushuka, mwana wa Mungu anasubiri mpaka watu wafike kwenye hatua ya mwisho, waseme ya kusema mpaka wamalize. Ndio maana ya kukaa kaburini siku 4. Yule amekwisha, yule hamna kitu, yule tena basi. Yesu amekaa hapo hapo, Biblia inasema hakwenda popote, anasubiri Lazaro atoe funza, kwa sababu ugonjwa huu sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aibu utapitia, mwana wa Mungu. Sio kwamba tukimtumikia Mungu hatutaaibika. Nataka nikwambie, aibu ni lazima utaipitia, lakini katika hiyo aibu utamwomba Mungu akutoe kwenye hiyo aibu, lakini hautatoka. Lakini ili uweze kuvaa crown ya heshima, lazima taji la miiba lianze kwanza.
Anza taji la mimi.
Anza taji la miiba kwanza, kwa sababu hiyo ndio process ya kupata jina lipitalo majina yote. Lazima crown ya taji la miiba lianze kwanza. Sio kitu rahisi kuvaa taji ya miiba, lakini kinachotakiwa, nataka nikwambie, wewe unaona nini? Unaona jina lipitalo majina yote, ama ukishakuwa kwenye taji ya miiba ndio unakata tamaa hapo? Mungu huwa hafanyi kazi na watu waliokata tamaa. Mungu hafanyi kazi na watu waliovunjika moyo. Alimwambia Yoshua kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi tumeomba Mungu atuinue. Watu wengi tumeomba Mungu atupeleke viwango vya juu. Watu wengi tunataka majina na title fulani, lakini tumekuwa wazito na hatutaki kupita kwenye mchakato. Hakuna mtihani bila kuingia kidato kingine. Ni lazima ufaulu form 4 ili uende form 6.
Oh yes.
Amesema apostle hiyo, oh yes. Najua watu hawapendi mtihani. Wangapi walishawahi kuajiriwa makazini? Wanaofanya makazi, wanaofanya kazi ndio. Hivi ukitaka kupanda cheo unaendaga wapi? Si unaenda kozi eh? Na kozi ukienda lazima ufanye mtihani, si ndio? Ukivuka ule mtihani unapata nini? Kwamba wenyewe wanasema, ofisi yenyewe inasema kwamba kwa elimu aliyokuwa nayo hastahili kukaa kwenye nafasi hii tena. Kwa sababu gani? Umepita kwenye process. Lakini Wakristo hawataki process. Hawataki kuchakatwa. Hawataki kuingia kaburini. Hawataki kufinyangwa. Lakini wakiingia kwenye maombi wanasema Bwana Yesu nifinyange. Lakini ukifika wakati wa kufinyangwa wanalia. Ukifika wakati wa kufinyangwa ili waweze kupelekwa mahali ambapo Mungu yeye anapopataka wanakimbia. Watu wengi wamemnyima Mungu utukufu kwa sababu Yesu anasema ugonjwa wa Lazaro ni kwa ajili ya mimi kujitwalia utukufu. Unapokataa kupita kwenye mchakato, unamnyima Mungu utukufu. Esther, Mungu anataka kwenye aibu yako, Mungu anataka yeye ajitwalie utukufu.
Amen. Kabisa.
Si Lakini hatutaki nini? Tunafunika. Na ndio hapo tunamnyima Mungu. Ukishafunika aibu, Mungu hawezi kuonekana kwenye maisha. Jamaa, ulishawahi kuona ukishaizuia?
Ukishaizuia.
Biblia inasema Yesu alienda kijiji kimoja akakutana na kipofu. Yule kipofu akamtoa nje ya mji, akamwekea mkono kwa mara ya kwanza. Biblia inasema akamuuliza, unaona nini? Akatazama juu akasema, ninaona watu kama miti. Akaulizwa mara ya pili akasema, ninaona watu wanatembea. Yule mtu alikuwa wazi mbele za Bwana. Kuna watu wanakuja kanisani hata kama hajapokea uponyaji, lakini yeye yuko tayari kudanganya.
Oh yes. Bora useme naona kama miti.
Bora useme naona watu kama miti.
Ndio. Kabisa.
Alikuwa wazi yule mtu. Lakini ukija ukisema biashara yako vipi?
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Kumbe jana watu wamevunja, wamechukua mzigo. Nilijifunza somo sana kwa yule mtu. Weka mkono mara ya kwanza akasema, ndugu Yesu, nataka nikwambie naona watu kama miti.
Bado sijaona sura.
Bado na kazi ya kufanya hapa. Siwezi nikaondoka. Usije ukaniruhusu kwa namna hii, maana sitafika, maana bado sijaona sawa sawa. Walokole wengi wana ule ni vizuri kukiri vilivyo, kukiri uzima, lakini mahali penye ukweli sema mbele za Bwana kwamba mimi sasa hivi kuna vitu naona kama nini? Kama miti.
Yaani usaidiwe.
Kama wewe sasa sio wa mkono, ni wa mate, tuchanganye tope tukupake. Mwambie apostle, jana tuliomba lakini sikulala, wamekuja tena, wamenilisha mishikaki. Kwa hiyo ile one on one tuliyofanya kidogo, sio kama haikufanya kazi, lakini ni kama nimewachokoza. Kwa hiyo nimekuja tena, kuna kazi ya kufanya. Lakini wengi wakikutana na vitu kama hivyo hawarudi kwa mtumishi, wanakimbia, wanamkimbia mtumishi na hawarudi, wanatafuta sehemu nyingine. Lakini unatakiwa useme ninaona watu kama miti. Ndiyo Yesu, wengine uliweka mkono mara moja wakapokea uponyaji, lakini ishu yangu ni nzito, kesi yangu ina mizizi mizito. Hii sio ya mkono mara moja, hii ni ya kufunga tatu kavu. Hii sio hiyo, si huu ni mzimu umenishikilia. Najua wewe Mungu anakutumia mtumishi wa Mungu, lakini kwa ishu yangu mpaka sasa bado sijaona majibu. Naona watu kama miti
Kuliko watangatange.
kuliko kuhama kanisa na kwenda makanisa mengine. Uponyaji wako bado upo kwa mtumishi. Ile ilikuwa ni mkono tu, bado kuna anointing water, bado kuna yeah.
Oh yes.
Kwa sababu anataka kujichukulia utukufu Mungu hatakuacha.
Ndio.
Kinachotakiwa wewe tu kuwa wazi mbele zake,
Na kumwamini.
kwa sababu wengine waliambiwa imani yako imekufanyaje, nenda. Lakini huyu kesi yake ilikuwa sio ya kawaida. Mahusiano yake yalikuwa hayadumu mwaka kwa mwaka, ishu yake ni nzito. Kwa hiyo Yesu akamwambia, Yesu mwenyewe alimwambia hivi, hebu tazama juu, unaona?
Akasema naona kama miti bado.
Akasema, Bwana, naona watu kweli, naona, lakini watu naona kama miti.
Kama miti.
Akamwambia okay, lakini tayari tumeshaanza kuwa na mwanga, tayari deliverance imeshaanza, tayari uponyaji umeshaanza.
Siwaoni vizuri.
Sasa wewe umeona watu kama miti, unaenda kule, ndio unaenda unakufa tena. Anzia hapo, kwa sababu tayari uponyaji umeshaanza kuonekana. Wewe ulikuwa uoni kabisa, Miti. Mwambie mtumishi, nimeanza kuona, lakini watu kama piga tena kazi.
Miti.
Kama tufunge tatu kavu, kama tuende mlimani, kama tulale kanisani, kama tufanye maombi sijui vipi, ni wewe unajua. Lakini sasa hivi ninachojua, najua tayari nimeshaanza kuona watu kama miti.
Hata Naamani alimchovya mara saba. Mara saba.
Naaman mara ya kwanza alipojichovya, alivyoinuka ukoma upo. Mara ya pili mpaka mara ya ngapi? Mara ya sita bado ukoma upo. Mara ya sita. Piga mbizi, anaenda akirudi tayari bado ukoma upo. Anapiga mbizi tena, anainuka mara ya nne, mara ya tano. Nataka nikupe mara ya sita. Mara ya sita angekata tamaa, mara ya sita uponyaji wake usingeonekana. Wengi mmeishia mara ya sita, wengi mmerudi nyuma mara ya sita,
Oh yes. Ndio. Piga moyo mara sita.
mara saba.
Yes.
Unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, bado.
Ponya. Kabisa. Deep.
Halo? Mara ngapi umejichovya?
Mara sita.
Mara sita. Mara sita mbali sana. Umenidanganya. Mara mbili. Mara sita umenidanganya. Mara sita inahitaji imani. Watu kama miti, alafu ukakimbia. Kwamba hapa mimi sielewi. Unapofika kwenye watu kama miti ni confusion ya maisha bado ipo.
Nguvu za Mungu zipo lakini pale. Yes. Yes.
Lakini umepigwa mkono, confusion iko pale pale. Tena kama ni biashara umeiombea, kesho ukifika hauzi ama unauza shilingi 10,000. Na lakini jana umetoka kwenye nini? Kwenye kupigwa maombi kuhusu biashara yako. Na sadaka kubwa umeleta mbele za Bwana.
Ndio.
Lakini umerudi kule unaona confusion ndio wanakuchanganya kabisa. Hata ukiona simu ya apostle na mchungaji wako aliyekuombea jana hupokei, kwa sababu unaona watu kama miti, uelewi.
Woo!
Inahitaji imani kukaa na mtumishi tayari amekupiga mkono, lakini huyo una historia naye. Kuna watu walishika pindo wakaondoka na uzima.
Oh yes.
Kuna watu tu waliambiwa imani yako imekuponya. Kuna watu walikuwa vipofu wakashikwa macho wakaona. Lakini huyu amekupiga mkono tena. Kwanza hakutoka kijijini peke yake, alishikwa mkono na Yesu, lakini bado uponyaji haujaonekana. Bado akawekewa mkono, bado anaona watu kama mimi, lakini bado amesimama na Yesu.
Ay, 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 ay. Deep. Hakukata tamaa.
Sasa wewe umebeba hatima kubwa,
Ndio.
unataka uizae kesho kutwa, ulale uamke, hii hapo. Hebu fungua 25 Mwanzo 25:21. Lazima yoyote hicho unachokipitia ni kwa sababu ya hatima kubwa uliyoibeba. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kama ni mfanyabiashara mkubwa lazima upite kwenye kufilisika sana, kwa sababu hauwezi kwenda kwa Mungu ukiwa umejaa. Biblia inasema Ibrahim wakati anatoka kwenye nchi ya baba yake alikuwa tayari ana mifugo, lakini Mungu anamwambia nitakubariki. Ina maana kuna baraka unazoingia nazo kwa Mungu, Mungu hizo hazihesabu, ni lazima hizo ziondoke. Mungu anataka kukuinua yeye kwa namna yake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa Mungu tukiwa watupu, mpaka utupu wetu ule unatupa mashaka. Unamuuliza, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Kwa maana nini anauliza hivi? Tunaenda kwa Yesu tukiwa tumeacha vyetu.
Umepoteza.
Tunaenda tukiwa empty. Tumepoteza. Sasa Sasa mtasemaje Yesu anainua? Kuna kiti kimoja kiko mbele huku. Naona huko msihangaike, kuna kiti kiko mbele hapo. Kibiki kaa tu, kuna vitu vingine viko hapa na juu. Hallelujah. Look at me, look at me, look at me, look at me, look at me. Ehe, niko mbele. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umembeba, wewe Mungu ameshasema kwenye tumbo lako atazaliwa Samuel. Sasa wewe unataka tu Mzee Elkana ukikutana naye siku moja tayari mimba imetunga.
Oh yes.
Lazima upite kwenye fedheha za kina Penina. Lazima wakina Penina wakutusi. Lazima wakina Penina wakunyime usingizi. Lazima wakina Penina wakudharau. Lazima wakina Penina wakuite majina. Lakini sio kwamba Penina ni mbaya. Penina anamchokoza Samuel aweze kuzaliwa. Tusimwangalie Penina kwa ubaya. Penina kama angekuwa sio mzuri, Hana asingeenda Shilo mwaka kwa mwaka. Hana asingeenda kujimimina hekaluni kila siku. Alienda Shilo kwa sababu ya kelele za Penina. Sometimes tunahitaji Penina ili tuweze kwenda mbele. Sometimes tunahitaji watu watunyime pesa ili tuweze kujitafutia. Saa nyingine tunahitaji tusemwe vibaya kwa wale wanaotusaidia ili tuweze kuanzisha vya kwetu. Thank God for Penina.
Oh yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama asingekuwa yule kumkorofisha, kuna watu Mungu anawaleta karibu yako ili uweze kukuchokoza, kwa sababu kuna sukari, chai na sukari, lakini sukari haijakorogwa. Kama sukari haijakorogwa, unaweza ukanywa chai bila sukari. Ukifika chini unakuta sukari imejaa. Sasa ili watu waweze kukoroga ile sukari, wanakuletea watu watakao kuchokoza. Watakwambia, bwana, nimechoka kukusaidia. Kila siku unaniombaomba ya nini bwana? Mimi nimechoka kukusaidia. Ukitoka hapo unasema matembele yako wapi? Nitabeba matembele na mimi nitafutie ya kwangu. Enough is enough. Nimechoka tena mimi kila siku tu na message za kuomba. Lakini yule aliletwa na Mungu ili kukupeleka viwango vingine. Mara unaona una matembele, genge la matembele, mara duka, mara hee, unasema usimlaani sasa yule. Yule ndio chanzo cha wewe. Tunahitaji adui ili kuivuka Shamu. Kama jeshi la Farao lisingewafuatilia wana wa Israeli, wana wa Israeli wasingeivuka bahari na bahari isingegawanyika. Lakini Mungu aliwaleta jeshi la Farao ili kujitwalia utukufu, kwamba bahari ilipogawanyika hawajajiuliza. Kila mtu alivuka hata kama ana viatu, kila mtu alifanyaje?
Hata kufikiria kama maji yatakuja.
Hata hawakuangalia huu mlima wa maji huku na huu huku, na waliofika ng'ambo walisema huyu ni Bwana. Lazima Mungu akupeleke mahali ambapo, kwa sababu yeye anafanya njia pasipokuwa na nini. As long as njia bado unayo, Mungu hawezi kumuona kwenye maisha yako.
Ndio.
Hivyo ulivyo ni kwa sababu bado una njia, bado una mipango mingi, bado unajiona una plani nyingi, mpaka mipango yako itakapofika mwisho, hapo ndio utakapomuona Mungu.
Oh yes.
Kwa sababu Mungu anaanzia pale mtu anaposhindwa, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu kwa wale waliokuwa dhaifu.
Oh yes.
Yeye sio mwenye nguvu kwa watu wenye nguvu. Lakini kwa sababu wewe unajifanya unajua plani nyingi, vyeti kama vyote, degrees zimejaa, Kiingereza kingi,
Elewa mwingi.
Unajua sana, hutamuona Mungu. Kwa sababu yeye anafanya njia pasipo. Sasa wewe si njia unayo, utafanya hivi, najua nikimtumia mtu fulani kuipata ile kazi ni rahisi. Yeah. Yaani unajua mimi, yani kwa nini unakosa kazi? Unaomba kazi, sawa, lakini hautegemei Mungu akufanyie njia.
Oh yes. Yeah. Kweli.
Ndio umemnyima Mungu utukufu. Kwa Kwa sababu una akili nyingi sana. Akili na hata ukisimama kama utasifia elimu yako sijui. Sema, bwana mimi nimesoma na degree na masters na nini, eh? Na ukishakuwa unajivunia hivyo vitu, Mungu wako umemweka wapi? Chini. Walipokataa kuwa na Mungu, no, kabla hajawaacha, walipokataa kuwa na Mungu kwenye nini?
Mungu aliwaacha. Kwenye akili zao.
Akili zimejaa hekima za kibinadamu. Unaingia kwenye maombi juu ya jambo fulani, lakini ukishamaliza maombi juu ya ile jambo fulani, tayari unasema kwamba sasa najua fulani ndiye atakayenisaidia kupita kwenye hiki kitu, ngoja nimtafute. Lakini umetoka kwenye maombi kuombea project yako, lakini ulivyomaliza tu maombi, wewe nataka nikwambie, ishi unachokiomba kwenye maombi. Mwambie jirani yako, ishi unachokiomba kwenye maombi. Inawezekanaje umemlilia Bwana, ukitoka hapo unamtafuta mtu na unamwambia kabisa, bila wewe ishi, unajua siwezi kuipata. Yaani stoboi, mtoto wangu ameniambia stoboi. Bila wewe stoboi.
Wewe
Bila wewe stoboi. Sio bila Mungu. Kesho hautoboi kwa unasema unaona sasa yuko wapi huyu Mungu?
si unajua nakutegemea, unamwambia mtu.
Nakutegemea wewe, nakutegemea wewe Bwana. Kweli kabisa. Nakutegemea wewe Bwana.
Usiniangushe.
Usiniangushe.
Mungu anakaa pembeni hapo.
Mungu anasubiri, anasema ugonjwa yule jamaa sio wa kufa. Anakusikilizia. Ukibeba tu kupeleka kwenye operation, atokei. Si amesema sio wa kufa? Sasa wewe ukitaka kujiponya unakufa kweli. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu kwamba kama umefundishwa kwenye makanisa mengine kwamba unapompokea Mungu ama unapomtumikia Mungu maisha yatakuwa rahisi. Mimi mchungaji nakwambia kuanzia sasa, huyo alikudanganya. Mimi ninajua neno moja tu, yoyote atakaye kunifuata na ajikane nafsi yake, kisha abebe msalaba, kisha anifuate. Qualification ya wewe kuwa Mkristo ni msalaba.
Unapenya tu kijituka msalaba.
Kisha anifuate. Na tunaimba msalaba mbele, dunia wapi? Sio dunia mbele, msalaba nyuma. Msalaba mbele, dunia wapi? Ina maana wewe unaufuata msalaba.
Nyuma.
Watu wengi wapo kanisani lakini hawana msalaba. Ukiwatazama sio Wakristo, kwa sababu kigezo cha msalaba ni kigezo cha Mkristo ni msalaba alioubeba mgongoni mwake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni Mkristo ama wewe ni ha? Kuna true Christian na kuna Wakristo. Si ndio? Bwana asifiwe. Naongea na mtu kwa sababu sifa ya Yesu kwamba yoyote anayetaka kunifuata mpaka mwisho lazima awe amebeba nini? Je, muulize jirani yako, wa kwako uko wapi? Kwa sababu ni mzito. Inafika wakati unamtafuta Mkirene humuoni.
Akusaidie.
Unamtafuta Simoni Mkirene akusaidie msalaba, humuoni. Unamwambia Bwana yeye vipi, hebu naomba tushare hii jambo. Mwenye nyumba leo amechachamaa, amenunua kufuli kubwa, naomba nilete vyombo hapo kwako. Anakwambia na hapa kwangu hapatoshi. Mkirene kachomoa. Lakini hapo sio kwamba muache Yesu utafute alternative ya kuweza kupata kodi. Anasema beba kisha nifuate. Haijalishi vyombo vitatupwa nje, usiache kuja kanisani, usiache kupiga magoti kunishukuru, usiache kunitolea, usiache kutaja wema wangu kwenye kinywa chako. Huo ndio msalaba.
Haijalishi HIV iko mwilini, lakini usiache kutaja wema wangu.
Yes. Ndio.
Huo ndio msalaba.
Tata.
Usiache kuja kanisani. Huo ndio msalaba.
Iribasakata. Orienda boshe.
Amekuponya hajakuponya wewe bado upo naye. Huo ndio msalaba.
Oh yes, Kariaka.
Umeolewa hujaolewa, wewe upo naye. Hauwezi kumtenda Mungu uovu. Kwa sababu gani? Mimi nimeolewa, siwezi kuzaa kwa sababu sijaolewa. Haijalishi umri unakwenda, lakini kwa sababu mimi nimeamua kumfuata, nabeba msalaba.
Oh yes. Oh yes.
Lakini wengi inapofika majira mazito, msalaba umekuwa mzito wa mambo fulani, wanaochukua msalaba wanauweka mahali kwanza, pap, wanaendelea na mambo yao mengine.
Unaendelea.
Wakisha nini nini tena ndo wanakuja wanautafuta. Na msalaba sio unaovaliwa hapa mbele kwenye rozari. Msalaba ni yale mambo ambayo kabisa unajua kabisa hili jambo ninalolipitia, nikienda kinyume na Mungu naweza nikatoka hapa, lakini umesimama kuhakikisha jina la Bwana linaheshimiwa na kutukuzwa.
Oh yes. Ukichipuka tu na peni.
Kichipuka tu napenda. Tena nakwambia wewe si tatizo lako unajifanya umeokoka. Sasa kama umeokoka, kaa na wokovu wako. Uone kama huo wokovu utakulipia kodi ya nyumba.
Sema, sema,
Lakini ugonjwa huo sio wa kufa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Mwambie mtu umeokoka anaacha.
Si umeokoka? Basi endelea kukaa na wokovu wako. Tena atakwambia tangu umeokoka nionyeshe. Una nini? Mwambie tu kwamba nina nini? Msalaba wangu. Huu mpaka Goligota. Si ushushi. Je, wewe unao? Muulize jirani yako, msalaba wako unao? Nakuta binti, kuna kesi moja ambaye ili nikupe kazi lazima nilale na wewe. Mimi nimeokoka. Ambia, umeokoka? Kama umeokoka, tena kwambia kama umeokoka nenda. Kama umeokoka nenda. Umekaa una kazi miaka 3.
Uanguke upate kazi au ubebe msalaba kazana na Yesu.
Yeah. Lakini nataka nikwambie, sio kila jaribu ni shetani. Kuna jaribu ni Mungu analitengeneza. Kuna vitu Mungu anavitengeneza mwenyewe ili kila imani itapimwa. Mungu anapenda Wakristo original. Tuna Wakristo wengi wa Kichina. Unafahamu zile zipu za ukidondosha hata kwenye godoro, hiyo ndio kuisha tena. Sasa Wakristo wa Kichina hawahitajiki mbele za Bwana.
Ndio.
Mungu anawataka wale watu ambao wanaweza kusimama kwenye mapito, kwa sababu anasema kwamba ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, pepo zitakuja, mafuriko yatakuja. Katika wokovu wetu mafuriko na pepo zitakuja, na zitaipiga nyumba, zitaipiga kazi, zitaipiga ndoa, zitaipiga afya. Je, utaendelea kusimama?
Oh yes.
Kuna watu wamerudi nyuma tu mara tu pepo zilivyovuma,
Ndio. Ndio.
mafuriko yalivyokuja yakazoa kazi, yakazoa mitaji, yakazoa afya, yakazoa miradi, wakawa hawana kitu. Kuanzia pale wakavunjika moyo, pepo zikawa zimewaweza.
Wakavunjika.
Mungu anamjua Mkristo wa kweli wakati wa gharika. Pigia Bwana makofi. Hata mimi namjua mke wangu kama ananipenda wakati wa shida. Hatuchagui rafiki wakati wa furaha, wakati wa kuenjoy.
Ndio.
Tunatafuta, tunajua rafiki wakati wa mapito.
Amen.
Na Mungu anajua yupi ni mtoto. Unapopita kwenye maji mengi, unapopita kwenye moto, unapopita kwenye tanuru la moto, pale ndio Mungu anatazama, huyu ndio mtu aliyeitwa kwa jina langu.
Oh yes.
Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Nakupa neno ambalo utaondoka nalo Ili uwe mshindi kwenye kitu unachopitia. Nataka nikwambie, shika hiki ninachokwambia. Unachopitia si kwa ajili ya kukuaibisha,
Oh yes.
si kwa ajili ya kukufedhehesha. Mungu anataka kujitwalia utukufu.
Oh yes.
Sasa ni wewe sasa kusimama imara. Shika hili neno kwamba mimi hii si kwa ajili ya kuniaibisha. Hata kama unadaiwa umepelekwa mahakamani, kesi imesomwa na ukahukumiwa kwenda, sio kwamba ndio mwisho.
Amina.
Bado ndani ya gereza Mungu anataka kujitwalia utukufu.
Amen. Amen.
Yes.
Kwa sababu katika maisha nataka nikwambie, haitakuwa mvua tu.
Yes.
Tutapita Gerari, kwenye ukame, kwenye kiangazi, mahali ambapo njaa.
Ndio.
Lakini katika njaa hiyo usiende Misri. Muulize Bwana, je, nishuke Misri? Akwambia hapana, kaa Gerari hapo hapo. Ndio kuna njaa, lakini kaa hapo. Mimi nataka kujitwalia utukufu hapo.
Amen.
Isaka alitaka kuiga baba yake, kwa sababu njaa tu alienda Misri, na yeye ilipotokea njaa akataka kwenda Misri, lakini alimuuliza Mungu, nafanyaje kwenye situation kama hii? Mungu akasema hiyo njaa ni kwa wengine, sio kwako wewe Isaka. Wewe Isaka ni mtoto wa ahadi, wewe ulizaliwa tayari urithi unakusubiri, hauwezi wewe ukahangaika, japo wamefukia visima, lakini kaa Gerari. Akakaa. Biblia inasema akalima, akapanda kwa umande, akavuna vipimo vingi sana.
Akapaa.
Lakini hiyo shida kidogo Egypt.
Natafuta kanisa lingine.
Shida kidogo unakimbilia Egypt, Misri. Kwa sababu Misri kuna vyakula, matikiti, masufuria ya nyama yapo. Karambezi, wa jamaa kupeleka karambezi saizi wapo, lakini hao jamaa hao ni wafyonza nyota.
Yeah. Fish market.
Utakula vya mwilini lakini vya rohoni ukitoka hapo hauna.
Fish market.
Yeah. Uliza shida unayopitia, nenda mbele za Bwana. Kulikuwa na njaa mwaka kwa mwaka. Daudi akaenda magotini akamuuliza Bwana, shida ya hii njaa ni kitu gani? Muulize Mungu.
Oh yes.
Mungu atakupa siri ya kile unachokipitia, kwamba mtoto wangu nakupitisha hapo kwa sababu mimi siandai meza kwa watu wasiokuwa na maadui na watesi. Hapo nakupitisha ili watesi wako nataka wawe waongezeke. Meza iko jirani.
Oh yes. Oh yes.
Don't kill your enemy. Ukiwa una adui una meza.
Yes.
Kuanzia sasa badilisha maombi yako, wa preserve maadui zako, maana hao ndio watakao kuja kwenye harusi yako, maana hao ndio watakao kuja kukupeleka saluni. Usiwaue maadui zako, mwana wa Mungu. Sasa wewe kila saa I kill you, ninakuua. Sasa Biblia inasema ninaandaa meza mbele ya watesi.
Mbele watesi.
Sasa una watesi wote umeshawaua mwanangu. Umeshawaua mwenyewe. Mungu akitazama meza ya kazi gani? Kwa sababu meza ya Mungu ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya maadui waliokucheka waweze kujua Mungu wako anaishi. Sasa jina lako litatukuzwa kwa sababu unapelekwa gerezani. Paulo na Sila ni kwa sababu ya mtu mmoja aone gereza likipasuka ili aweze kuokoka, lakini lazima wewe uende pale.
Ndio.
Yes.
Sasa ukikataa kwenda gerezani, injili ngumu, eh? Injili ngumu, eh?
Hapa inahuisha.
Kuna watu ukimwi umewaua, tena ni waaminifu kwa kutumia dawa, lakini ugonjwa wao ni kwa ajili ya kuwaua. Lakini kwa wewe uliyekaa hapa, ugonjwa wako si wa kufa. Na unajuaje umaskini wako sio kwa ajili ya aibu? Una pesa lakini unang'aa. Una pesa lakini una amani. Una pesa lakini unapendeza. Una pesa lakini watu wanataka wakopeshe. Ni kwa Umaskini wako si wa kufa, sio wa aibu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakiendesha magari yao, wewe hata ndani kwa baridi, kwa sababu unajua la kwangu bado liko garage. La kwangu likija sio kama la kwao, la kwangu likija sio namba D, la kwangu likija ni namba E ama T ama ipi. Kwa hiyo acha wawahi kuendesha. Lakini kidogo tu ukipita hapo, hebu soma hapo nani? Mwanzo 25:21. Nani ananielewa? Ukipita kwenye shida utarudi, utaenda Misri. Utaenda Misri. Kwa sababu gani? Pigeni makofi mtumishi wa Mungu hapo.
Nitasoma
Watu ni rahisi kuimba msalaba mbele, dunia nyuma, lakini wenyewe msalaba huko nyuma, wao wenyewe wako yaani dunia mbele. Yaani watu wako dunia mbele. Msalaba umeshaachwa, dunia iko hapa kabisa. Na ndio maana tumuone Mungu. Lazima tupoteze. Lazima tupoteze. Yaani nataka nikwambie, nakwambia kwa herufi kubwa, kwa Ukristo wako na kwa kuishi maisha matakatifu lazima upoteze. Lazima utapoteza. Lakini kupoteza kwako sio kwamba wengine wanavyopoteza. Wewe kupoteza kwako utalipwa mara tatu kama Ayubu. Soma.
Mwanzo 25 mstari 21 anasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Rudia hapo.
Inasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Naomba msikilize hapo. Isaka aliomba. Rebeka alikuwa tasa. Haleluya. Rebeka alikuwa tasa. Huyu dada alikuwa hana kazi. Mtumishi akamwombea. Si ndio maana yake? Rebeka alikuwa tasa. Na kama alikuwa tasa ni lazima alilia kwa ajili ya mtoto. Ni lazima alihangaika kwa ajili ya mtoto. Kwa sababu alikuwa tasa. Biblia inasema akaomba, na alivyoomba, mumewe alivyoomba, Isaka Mungu akajibu maombi yake. Mke wake akapata mimba. Lakini alipopata mimba, lakini alipopata ile biashara, alipopata ile project, Biblia inasema watoto wakashindana. Mpaka akasema kuishi kwa nifaa. Kama ni hivi, kama kubeba mimba ni hivi, kuishi kwa kazi gani? Kuishi kuna faida gani? Kama kuwa manager ni hivi, kuwa manager kuna faida gani? Lakini alikuwa anaomba kupata mtoto, lakini Mungu hakumpa mtoto. Mungu akampa mapacha. Haleluya. Watu wote wakibeba mimba walikuwa wanacheza na wanatembea na wanafanya kazi. Lakini mimba ya Rebeka ilikuwa mimba ya tofauti. Mimba ya Rebeka ilikuwa na shida. Mimba ya Rebeka ilikuwa ya machozi. Ni kwa sababu gani? Hakuwa amebeba mimba, alikuwa amebeba mataifa. Mwambie jirani yako, unachokipitia wewe sio sawa na ninachokipitia mimi. Mimi ninabeba mataifa. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Mimi ni milionea mkubwa. Mimi ni mjasiriamali mkubwa. Na ndio maana ninapitia hiki ninachokipitia. Wewe unapitia tambarare ni kwa sababu wewe umebeba mapacha wa kawaida. Wewe umebeba mtoto mmoja. Akaenda hebu soma hapo chini. Rebeka mume ndiye aliyeomba. Maombi akajibiwa, akapokea ujauzito. Lakini shida ilivyozidi, Rebeka kwenda kwa Isaka. Kuna mambo ya unaweza ukapitia, huwezi kwenda hata kwa rafiki, huwezi kwenda hata kwa mume wako. Rebeka maombi yale aliyompatia mimba yalikuwa ni ya Isaka, lakini watoto walivyoshindana, Rebeka hakwenda kwa Isaka. Biblia inasema akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, Rebeka, wewe Ndio maana shida yako ni kubwa sana. Kwa hiyo shida yangu sio kama yako, mwana wa Mungu. Ninapita kwenye umaskini kwa sababu mimi nimebeba utajiri mkubwa. Ninapita kwenye ugonjwa kwa sababu mimi ni mtu ambaye Mungu anataka kunitumia kwenye uponyaji. Kwa lazima nipitishe, maana huwezi kumpeleka mtu mahali ambapo hujafika. Lazima upite kwenye ugonjwa ili akija mtu uweze kumwombea na kuhakikisha anapokea uponyaji.
Yes. Taraboshikata. Orianda boshekete.
Rebeka uchungu ukazidi. Mapacha wa kwanza kwenye Biblia, hakuna mwanamke aliyezaa mapacha. Mapacha wa kwanza duniani walizaliwa na Rebeka. Je, Rebeka mimba yake itakuwa ya kawaida? Je, uchungu wake utakuwa wa kawaida? Yule sio kama wanawake wengine. Yule ni mama wa mataifa. Mapito yake ni ya kimataifa. Wewe mapito yako ni ya kisinzasinza. Wewe mapito yako ni ya kijiji kijiji. Lakini mapito yangu mimi ni kwa sababu Mungu ameniita kwa ajili ya mataifa. Mungu ameniita kwa ajili ya mimi ni mfanyabiashara wa kwenda China na Uturuki. Kwa hiyo lazima shetani aipige biashara yangu sana. Sasa hasara ya mwenye genge ni sawa na mtu mwenye supermarket. Mapito ya mtu mwenye genge ni sawa na mtu anayefuga. Lazima mwenye biashara kubwa apite mapito makubwa, kwa sababu kofia kubwa inavaa, kichwa kikubwa kinavaa kofia kubwa. Mwambie jirani yako, mimi usinilinganishe na mapito yako. Ya kwako ukiingia kitandani dakika 3 tu umeshalala unakoroma. Lakini mimi Rebeka nashindwa kulala kwa sababu nimebeba mataifa. Sina haja tena ya kuhangaika. Alipojua tu amebeba mataifa, hakwenda tena kulialia kwa Isaka. Yeye alichofanya alikazana kukilea kile kilichokuwa tumboni. Barikiwa sana. Sasa wewe nishakusikia, mbona wewe upiti kama mimi ninavyopita? Sasa wewe una kitoto kimoja tumboni. Tena kitoto chenyewe kimoja ulichokibeba, katibu kata, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, sijui nani kula amesema balozi wa nyumba kumi. Sasa balozi wa nyumba kumi atakuwa na mshike mshike kama mbunge? Mbunge hawezi kulala usingizi. Kwanza mbunge wa nyumba kumi apigi kampeni, lakini mbunge lazima apige kampeni, lazima aache vitanda kwa sababu yeye anataka kulichukua jimbo. Sasa wewe usijifananishe na huyo anachokipitia. Mapito unayoyapitia ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba.
Amen. Sema baba tunapona. Amen.
Kuna mtu anamuelewa?
Amen.
Wewe unataka kupanda ndege uende Uturuki ukachukue mzigo, unataka kwenda China, unataka kwenda Hong Kong, alafu unategemea kwamba utatembea kwenye carpet jekundu tu, biashara itaenda tu iko pale. Unategemea hivyo? Uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe na mabutiki hapa mjini yanayojulikana. Nataka nikwambie, popote kwenye hatima kubwa, misukosuko ni lazima, kelele ni lazima. Rebeka, kelele zilipigwa. Nataka nikwambie, kama maisha yako yako shwari, kama maisha yako kimya, nataka nikwambie palipo na utulivu ni mochwari peke yake. Mochwari na makaburini ndio mahali ambapo pako kimya. Kwa hiyo wewe kama kwako kupo kimya, basi uendi mahali, hakuna mahali unaenda. Kama shetani hakusumbui wewe, uendi mahali. Kwani mochwari utapiga bomu? Sasa kufa. Sasa shetani anapambana na mtu ambaye tayari ameshaisha.
Hapana. Hapotezi muda.
Hapotezi muda. Lakini wewe ukianzisha mahusiano leo ameyapiga. Ukianzisha biashara leo tu ya kuku wa kukaanga, kesho ameipiga. Sijui yani kile unachokianza. Yeah, wewe ni mtu mkubwa.
Najijua kama ninapoenda ama nilipo ni sahihi kupitia changamoto. Kama hakuna changamoto, basi hiyo safari mimi siendi. Najijua mahali ninakoenda ni sahihi kama ikitokea dhoruba katikati ya bahari. Najua ninakoenda kule ni sahihi. Lakini kama ninachokifanya shwari shwari bin shwari, hapo upingwi, uitwi majina, uzuiliwi, uchukiwi. Biblia inasema ole ole ni kwa yule ambaye watu wote wanamnena vizuri. Ole kama watu wote wanakunena vizuri, wewe mtu ole una wewe. Kama watu wote wanakupigia makofi, watu wote wanakupongeza, watu wote kwa maana nataka kuolewa wanakupigia makofi, watu wote kwa maana nimeanzisha biashara wanakupigia makofi. Jichunguze, jichunguze, ujue kwamba shetani ameingia pale, amekaa anasubiri tu majira na nyakati, na hata hao wanajua kuna bomu tumeshalitega, unaenda lakini hautafika mbali. Rebeka uchungu ukawa matata, akasema, Isaka, wewe umeomba, nimepata ujauzito, lakini kwa hiki ninachokipitia huna majibu. Naenda kwa Bwana. Mungu akamwambia, vumilia tu Rebeka, vumilia unachokipitia Rebeka, kwa sababu muda si mrefu wewe umebeba mataifa tumboni, yatakuja. Mara nyingi mwanamke anapoenda leba, wanasema mwanamke anapoenda kujifungua huwa ana huzuni, lakini tayari mtoto akishatoka akimpakata, huwa mtoto mama anakuwaga na furaha. Unapita kwenye uchungu wa hivyo unavyovipitia ni kwa sababu kuna mataifa Mungu yanataka kuzaliwa, na vitu haviwezi kuzaliwa bila uchungu. Lazima uchungu uweze kuingia. Unapoona maumivu na mapito yamezidi sana, huo ndio uchungu mtoto ama mataifa yanataka kuzaliwa. Ukiona mapito yamezidi sana, ujue upo karibu ya kuzaa. Lakini mimba ikiwa na miezi 4, unalala utakavyo, si ndio? Unalala utakavyo. Sinaongea na wamama hapa. Maana wababa hawana jibu la hilo swali. Wamama unalala utakavyo. Unageuka utakavyo. Ukiambia twende kwenye kijora unaenda. Ukiambia si twende wapi unaenda. Kwa sababu ina miezi mingapi? Lakini kuna majira yanakuja. Kuna majira yanakuja hata ukiona daladala unaikimbia. Kwa sababu unajua nimebeba mataifa. Ukibeba mataifa huwezi kumkuta mwanamke mwenye mimba kubwa yuko shule ya Uhuru Kariakoo saa hizi. Saa hizi mama tumbo la miezi 8 yupo hivi Kariakoo saa hizi kwenye stendi ya mwendo kasi. Huwezi kumkuta. Wakati wa kutoa, ukifikia majira ya kuzaa, zile siku 21 za kuatamia mayai, watu hawakuoni. Lazima unakuwa umepotea. Watu wanakusahau tena, watu ndio pale wanakusema na kukukanyaga zaidi. Lakini ndio kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa. Mama yake Yesu akabeba mimba. Yesu, Gabriel alienda kwake akamwambia, utamzaa, nguvu za aliye juu zitakufunika na utabeba mimba. Utakachokizaa utamuita nani? Yesu, si ndio? Lakini hakumwambia Gabriel, hakumwambia mama yake Yesu kwamba utaachwa na Yusufu kwa siri. Hakumwambia. Akafurahia, itawezekanaje wakati simjui mimi? Akaambia nguvu za aliye juu. Lakini alipoipata tu Yusufu hakusema kwamba leo nakuacha. Biblia inasema akamkimbia kwa siri. Una muujiza kutoka kwa Bwana, lakini una aibu ya kuachwa. Una muujiza hapa, lakini una aibu hapa. Lakini Bwana ni kwa ajili ya kujitukuza yeye. Lakini Gabriel ameshaenda, anakwambia wewe utazaa Yesu. Wewe unaondoka na furaha ya kuzaa Yesu.
Lakini Yusufu hatavumilia kubeba kulea mimba ya mtu asiyemjua. Aibu. Ashukuriwe Mungu. Malaika akamtokea Yusufu asema akamwambia, hebu mfunike aibu yule mama, rudi haraka. Mzee Yusufu ndo akarudi sasa. Akamwambia bwana, sawa bwana. Wanaume sio mchezo. Lakini mama ana muujiza wa nguvu za aliye juu zimemfunika, ana kitumbo kiko hapa. Lakini huku aibu ya Yusufu, pili aibu ya familia. Wewe una mimba gani ya mtu asiyejulikana? Umeipata wapi? Hawakuelewi. Malaika alikuja, hawakuelewi. Malaika gani huyo? Huyo aliyekujia huyo mpaka akakupa mimba yupi? Kwa hiyo kuna vitu ni wewe na Mungu tu. Unajua hiki ni Mungu anajua. Lakini nikienda kwa Yusufu na wengine hawawezi kujua. Hivi unawezaje kumwambia Mungu, kumwambia mtu akakwambia kwamba huu maskini, huu kukosa kazi na kukosa ile tenda ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Mtu atakuelewa? Lakini lazima uende chini sana ili uweze kuinuka juu sana. Uende chini sana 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 sana. Mti na mnajua mti mwarobaini, ule mti kuung'oa ni shida, mizizi yake imeenda kina sana. Ni lazima uende chini sana ndio Mungu aweze kukuinua sana. Kama hujaitwa jina lolote. Mimi nishaitwa maskini na maskini wenzangu. Mimi maskini wenzangu wenyewe wakaniita mimi maskini. Yaani maskini wakaniita mimi maskini. Sasa wewe ushaitwa, mimi nishaitwa maskini na maskini. Sikuitwa maskini na matajiri, nimeitwa maskini na maskini wenzangu. Ushawahi kufika level za umaskini hadi maskini mwenzako anakuona wewe maskini? Kwamba umaskini wangu ulikuwa juu sana. Mpaka namuuliza mke wangu, hii fulani anasema mimi maskini. Kweli mke wangu ananitendea haki? Mke wangu anacheka. Maskini tena wewe ni maskini kuliko mimi, lakini ananiita yule maskini wa kutupwa. Tena anaambia maskini wa kutupwa. Lakini yeye anakuja ananiomba godoro. Lakini kumbe Mungu alikuwa ananishusha chini ili niweze kuinuka. Kwa sababu yeye anainua wale watu ambao wako mavumbini. Na kushushwa sio lazima ushuke kivi. Kuna watu wenyewe watakushusha. Sasa wewe kubali kushuka. Kuna watu, mimi kuna jamaa mmoja alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa CEO na nini, maisha yakaenda hivyo. Siku moja akawa amesimama kwenye, unajua kuna kitu kimoja, ukisimama stendi ya daladala haziwezi kupita daladala 10, hakuna mtu anayekujua. Usijidanganye. Mimi ndio nakwambia, huwezi kukaa kwenye daladala ikapita ya kwanza ya sijui ya Tandika, sijui ya Mkuranga, sijui ikapita. Lazima kuna watakao kuona, lazima kuna mmoja atakuona tu. Na akisha kuona akupigii simu wewe, anaenda kwa mtu mwingine yule ambaye anakuheshimu zaidi, I say nimekutana na Isaac Kamanyola, kwanza kiatu chake yani kina vumbi, anasubiri daladala. Kitu gani kimekuta? Sasa alikuwa meneja yule jamaa. Wewe nakwambia mimi mwenyewe kabisa, kwa sababu daladala imepakia pale dakika 5. Na ukiwa una hela unazeeka kwanza. Ili zikija unaanza kuwa kijana. Sijui kuna slogan gani pale. Ukiangalia picha yako ya zamani wakati una hela, ulikuwa umechakaa na ulikuwa mzee. Lakini mambo yakiwa mazuri unashangaa unarudi kuwa kijana. Sijui kitu gani jamani. May God punish poverty. Lakini umaskini wetu si kwa ajili ya aibu, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Haleluya. Kinachotakiwa ujijue wewe ni nani. Rebeka alivyojua kwamba amebeba mataifa, hakuhangaika tena na kulia, alivumilia kuhakikisha kilichoko tumboni kinazaliwa. Mwana wa Mungu, ng'ang'ania ile biashara, hakikisha inazaliwa, ile kazi inazaliwa. Cha msingi tu ng'ang'ania, shika hili neno kwamba hapa ninapita ni kwa muda tu. Mwanzo 25.
Mwanzo 25, baba nianzie mstari wa 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Nenda Mwanzo 45. Tumalizie hapo. Mwanzo 45:3. Tumaliza hiyo tunasimama. Mwanzo 45 mstari wa 3. Haleluya. Mwanzo 45 mstari wa 3. Kama umefika sema amen. Nani amefika?
45 mstari wa 3, Biblia inasema Yusufu akamwambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado.
Aha. Kwa nini Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake? Kwa nini Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake? Ina maana Yusufu aliondoka kwa ndugu zake akiwa mdogo. Ndugu zake wameshamsahau. Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake. Washamsahau. Endelea hapo, malizia.
Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu.
Rudia hapo juu kwanza, umeruka.
Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Rudia hapo. Baba yangu ndimi Yusufu.
Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Kuna majira yatafika, mwana wa Mungu. Namalizia. Ninapomalizia nataka nikwambie, kuna majira katika maisha yako wewe kama Mkristo utapita season, utauliza swali, is my father still alive? Kwa nini Yusufu ameuliza? Yusufu aliuzwa na ndugu zake, ikachukuliwa nguo ile kanzu, ikachinjwa kondoo, ikaloeshwa damu, akapelekewa mzee Yakobo, akaambiwa Yusufu ameuliwa na mnyama. Mzee Yakobo hakwenda hata mahali, twendeni, hata kuambia watoto wake, nionyesheni mahali ambapo huyo mnyama amemla mtoto wangu. Ndio maana Yusufu akauliza, je, baba yangu bado yupo hai? Kile nilichokipitia sitegemei kama mzee Yakobo yupo hai. Hakwenda kwenye eneo la tukio kwamba Yusufu ameliwa na mnyama. Jamani, kuna wazazi hapa, unaambiwa hapo kuna mahali mtoto wako, si unaenda? Wenzetu hadi wanawekaga minara, hata kama ni ajali imetokea watu wanawekaga na minara hapo kwenye. Mzee Yakobo hakwenda. Alivyoona kanzu ina damu akasema weka hapa basi. Akawekwa kwenye shimo. Akakaa kwenye shimo Yusufu. Akatolewa kwenye shimo, akauzwa. Akafika kwa Potifa. Yakatokea ya kutokea, akaingia gerezani. Akatoka gerezani mpaka kuja kuwa waziri mkuu. Lazima akauliza, hivi baba yangu bado yu hai? Kuna majira mwana wa Mungu unafika, kichomi kimeganda, hakiponi. Unaomba, unafunga, unatoa, unakuja kanisani, mpaka unauliza apostle, hivi Mungu yupo? Hivi Mungu anasikia? Wengi tumeshauliza hilo swali. Swali alilouliza Yusufu ndio swali ambalo wengi wenu mnauliza. Hivi kweli Mungu anajibu maombi? Hivi kweli Mungu anajibugi maombi ya watu wanaomuomba? Mbona mimi sina hata shuhuda ya maombi ambayo Mungu ameshajibu? Lakini kwa nini Mungu anaruhusu hivi? Mungu anapotaka kukupeleka kwenye utukufu mwingine, nimekwambia mwanzo, huwa anakuondolea watu au mara nyingine anakaa kimya kwa sababu anataka kujitukuza Kupitia hicho unachopitia, kwa sababu nyota na mwezi haviwezi kukusujudia tu kwa sababu umeota jana. Ni lazima upite kwenye process, kwa sababu wewe ukuitwa, ndoto yako haikuitwa kutimia Israel, unatakiwa ndoto yako itimie Misri. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mchakato wa kukupeleka kwenye nafasi ambayo wewe uliiona kwenye ndoto. Kwa hiyo mchakato wake unaweza usiwe mzuri sana wa wewe kwenda Marekani. Hapa hamna watu wanataka kwenda Marekani. Unaweza mchakato wako wa kutaka kwenda Uingereza usiwe mzuri sana, lakini kumbe Mungu amepanga kuna kazi anataka kukupa kule Uingereza. Lakini mchakato wake utakuwa hauwezi kupendeza. Utaingia kwenye shimo siku 3, utapelekwa kwa miguu Misri, utaingia kwenye nyumba ya watakusingizia, utafungwa, utakuwa, lakini Mungu kuna mahali anataka akuweke kwa ajili ya kuja kulikomboa taifa ambalo njaa inakuja. Sio kwamba wale ndugu zake walikuwa wanafanya vile, ni Mungu aliandaa mchakato wa kumpeleka Yusufu ili wakuja kuwa preserve ndugu zake njaa itakapokuwa imetimia. Sio kila jambo linalotokea mwana wa Mungu unavunja kwa jina la Yesu. Kuna vitu wewe, mimi maombi yangu mambo mengine yakitokea nasema mapenzi yako, let your will be done. Mapenzi yako yatimie. Kwa sababu unaweza ukavunja mambo ambayo Mungu anakupitisha hapo ili uweze kuitwa, ili uweze kuwa na jina kubwa. Sio kila kitu ni shetani. Yusufu sio kwamba ni shetani ni mchakato wa kuweza kumfikisha mahali. Kwa hiyo hata wewe unachokipitia kuna mahali Mungu anakupeleka. Kinachotakiwa tu uvumilie kwenye shimo, uvumilie gerezani. Maana hapo ndio kuna njia ya kupeleka kwenye nyumba ya Farao uwe waziri mkuu. Mungu awabariki sana.
Mshangilie Bwana kwa makofi zaidi. Makofi manene. Haleluya. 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 Sema Bwana Yesu, nimesikia habari zako jioni ya leo, naamini hutaniacha. Simama. Simama. Simama, inua mikono yako juu. Mwana wa Mungu, nataka tuombe kabla sijaanza kufanya deliverance. Ndio ni ibada ya deliverance and healing. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa deliverance? Lakini nataka tumwambie Mungu atutie nguvu. Mwana Mungu, mchakato bila kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu huwezi kupitia. Mchakato bila Roho Mtakatifu kukutia nguvu unaweza kurudi nyuma. Na kurudi nyuma kwa wapumbavu kuna waua. Haleluya. Mchakato sio kitu rahisi. Aliposema baba Rebeka akaenda kusimama kwa Bwana, akaambiwa mataifa, ilikuwa sio tumbo la kusokota. Alifika mahali Rebeka akasema, Bwana nife. Kama ndio mimba za hivi, Bwana nifanye nini? Nife. Ni kama wewe unafika mahali unasema kama maisha ndio hivi siwezi kuendelea. Bwana ikiwezekana nichukue. Unatoka ameomba maombi haya. Anaanza kuimba wimbo, nitwae hivi nilivyo. Umemwaga damu machozi mwamwamwa. Kwa sababu gani? Mchakato bila kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu unavunja moyo, unakatisha tamaa. Lakini hatuendei utukufu kirahisi. Kama ningekusimulia mapito yangu, ungesema na utumishi sitaki. Yeah. Haleluya. Nikikusimulia mapito yangu mimi, mume wangu anajua. Utasema hivi Apostle Devotha anasema Bwana ameng'aa. Nimeng'aa kwa sababu ya utukufu. Na nimeng'aa kwa sababu ninajua ninapokwenda. Huwezi kusikiliza. Ilifika mahali nilipita kwenye mahali roho ilinitight. Sema kutaitiwa na Mungu. Unafikiri kuna shetani tu, kuna kutaitiwa na Mungu, anakubana mbavu. Haleluya. Nikamwambia Baba, nakushukuru. Wewe ni mwema hata katika mauti yangu. Yaani wewe ni mzuri. Napita kwenye maji mengi lakini napenda.
Mbona viliniachia mimi?
Oh yes. I like it.
Yes. Nikamwambia Bwana, nafurahia kupita kwenye maji mengi.
Oh yes.
Nafurahia kupita kwenye mwali wa moto, kwa sababu najua sitateketea na wala sitagharikishwa na maji mengi, kwa kuwa ninajua safari yangu ni kubwa. Najua umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Najua ninakokwenda. Baba, asante kwa kuwa unanichonga.
Amen.
Wewe sikiza nikwambie, yamkini wewe ni katofali kadogo. Haleluya. Mungu amejenga nyumba imeenea, lakini kuna sehemu pana uwazi na wewe unatakiwa uwe ufiti pale. Mungu lazima akukate kipande. Akikukata, akipeleka kwenye ile eneo, kwenye kile sehemu, anakuta bado hujafiti, anakutoa na kuchonga tena, anakurudisha, anakuchonga mpaka ufiti mahali ambapo anajua.
Yes. Yes. Yes.
Aya, anajua nikimweka mtu mahali hapa sasa nimemtengeneza kama vile nipendavyo, sasa atanifaa kwenye utukufu wangu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuchongwa sio kitu rahisi. Sio, unaona hili jengo, kuna mahali ni kakipande tu kamechomeka, na kale kakipande hakakuchomoka kama kalikuja kipande, lilikuwa tofali lifanya nini? Likavunjwa, alafu likapachikwa. Fundi alipoona akalichonga tena, akapachika, akalichonga mara ya pili mpaka likasaka sawa, alafu akajaza udongo. Mwambie kuna kujaza udongo ili ukamatane na Mungu, lazima uchongwe ufiti kwenye ile nafasi ambayo Bwana anataka. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako jioni ya leo, ninakuomba unitie nguvu, unitie nguvu, unitie nguvu. Roho Mtakatifu, nishike kwa mkono wako wa kuume, nifunge mshipi wa kiuno, unisaidie. Peke yangu siwezi, kwa haya ninayoyapitia ni mazito. Roho wa Bwana, Roho wa Yesu Kristo, bila ya wewe mimi siwezi. Jioni ya leo nishike kwa mkono wako wa kuume, nifunge mshipi wa kiuno, unisaidie, nitie nguvu kama vile ulivyomtuma malaika akamtia Bwana nguvu pale Getsemane. Baba, katika jina la Yesu nitie nguvu ili niweze kushinda, nitie nguvu ili niweze kuingia kwenye hatima yangu kubwa. Najua haya yote ninayoyapitia uliyoyaruhusu wewe si ya kufa, bali kwa ajili ya utukufu wako. Siwezi kufika bila nguvu zako kwenye ule utukufu, kwenye lile kusudi, kwenye ile hatima yangu kubwa. Siwezi kuingia bila wewe kunitia nguvu. Roho wa Bwana, Yehova Rafa, tume malaika wako anitie nguvu. Nataka nguvu, nitie nguvu, nisizimie moyo kupanda, nisizimie moyo kuomba, nisizimie moyo kufunga, nisizimie moyo kukuabudu, nisizimie moyo kwenye kukutolea. Nitie nguvu, omba, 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 omba. Dakika chache, raba shekete bose, raba shata raba shekete, robo shekete shekete. Omba Mungu akutie nguvu, omba Mungu akutie nguvu, omba Mungu akupe roho ya uvumilivu, omba akupe uhodari, omba akupe ushujaa, akupe moyo mkuu, omba moyo mkuu, omba moyo mkuu, omba moyo mkuu, omba kutiwa nguvu. Paza sauti, paza Niko hapa kwa sababu Bwana alinitia nguvu.
Amen.
Na nimefika hapa kwa sababu nilipita.
Yes.
Mwana Mungu, huwezi kupita kama kweli umesimama sawa sawa, isipokuwa Mungu ameruhusu.
Amen. Yes.
Mimi kama mimi nikipita jambo namwambia tu Baba nakushukuru kwa kuwa umeruhusu.
Amen.
Kama ni wewe umeruhusu, nitie nguvu.
Yes. Amen.
Kama ni adui, mkono wa adui usiwe juu yangu kuanzia sasa.
Yes.
Kwa sababu yamkini una mabangabanga yako tu, michepuko kama yote katika ulimwengu wa roho, alafu unamwambia kutia nguvu kwa lipi?
Uh-huh.
Wanatiwa nguvu wale waliosimama.
Yes.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika.
Yes. Amen.
Wala kama unachenga hauwezi kutiwa nguvu zaidi, utapokea mapigo. Kama unachenga mwambie Mungu akurehemu, na kama unachenga mwambie Mungu nitie nguvu. Kuna watu hapo mnatakiwa mtengeneza na Bwana, kwa sababu ulimpa adui mlango.
Yes.
Biblia inasema usimpe shetani mlango. Kila unalolipitia kama hujampa shetani mlango, furahia, kwa sababu mbele kuna utukufu mkubwa.
Yes.
Baba amesema ilikuwa kwanza Lazaro anuke. Wewe hujanuka kama Lazaro, lakini Lazaro mpaka leo tunamsoma kwenye Biblia kwa sababu alinuka.
Yes.
Alifanya nini? Kwanza ushushwe ndipo inuliwe. Kwanza aibu ndipo uheshimike.
Yes.
Lazima udharauliwe.
Amen.
Mimi nilidharauliwa sana. Nilipoitwa akasema yule hana Mungu, yule sio mtumishi wa Mungu. Akamfuata askofu wangu, katika watu walioita hapa sifuri, hamna kitu, huyu lipstick tunawanja. Lakini kumbe nilikuwa nimejaa Bwana, nimebeba upako, alafu nikawapita wote.
Yes. Amen. Oh, yes.
Mara nyingi aliyekataliwa ndio ana kibali na Bwana.
Amen.
Usiogope kukataliwa, usiogope kudharauliwa.
Yes, yes, yes. Yes.
Bwana atakuheshimisha, Bwana atakustahilisha.
Amen. Amen.
Bwana ni mkuu.
Yes.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na kila roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kurudi nyuma.
Baba, kwa jina la Yesu, nasimama na kila roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kurudi nyuma, ninakataa kukata tamaa.
Ninakataa kukata tamaa. Ewe roho ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo kwa yale ninayopitia, nakataa kukata tamaa.
Ewe roho ya kuvunjika moyo kwa yale ninayopitia, nakataa kukata tamaa katika jina la Yesu.
Vunja, vunja, kataa, kataa hiyo roho.
Nakataa hiyo roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu.
Usikubali kukata tamaa.
Kila roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu, navunja kila roho ya kukata tamaa
Usikubali kukata tamaa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Vunja roho ya kukata tamaa.
Kila roho ya kukata tamaa, vunja roho ya kukata tamaa, navunja kila roho inayokatisha tamaa kwa jina la
Kila pepo linalonikatisha tamaa,
Linalonidhoofisha
Yesu.
kila nguvu iliyotumwa kunivunja moyo, nakataa kushindwa.
Navunja kila nguvu iliyotuma kunivunja moyo kwa jina la Yesu. Nakataa kushindwa, nakataa kushindwa kwa jina la Yesu.
Nakataa kushindwa.
Nakataa kushindwa kwa jina la Yesu.
Vunja roho ya kushindwa.
Navunja roho ya kushindwa, navunja roho ya kushindwa, navunja roho ya kurudisha nyuma kwa jina la Yesu.
Vunja roho ya kurudishwa nyuma. Vunja roho ya kukatishwa tamaa.
Navunja roho ya kukatisha tamaa katika jina la Yesu.
Kila roho inayonikatisha tamaa kwenye wokovu wangu, kwenye kumpenda Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho inayokatisha tamaa katika jina la Yesu, kwenye wokovu wangu kwenye kumpenda Mungu kwa jina la Yesu.
Ewe pepo, enyi mizimu, enyi miungu, mimi sio mali yenu, hamtanikatisha tamaa.
Navunja hiyo roho. Ewe pepo, enyi mizimu, enyi miungu, mimi si mali yenu kwa jina la Yesu.
Leo nimejua kweli, yote ni ya mema mbele za Bwana, yote ni ya mema mbele za Bwana, yote ni ya mema.
Hamtanikatisha leo ni mwisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, yote Bwana, yote ni ya mema mbele za Bwana, yote ni ya mema mbele za Bwana kwa jina la Yesu.
Sema yote ni ya mema mbele za Bwana. Yeye Bwana ananijua zaidi, kwa jina la Yesu.
Hamtanikatisha tamaa, nakataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Kila roho inayonikatisha tamaa, kila roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu, navunja hiyo roho, navunja roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inayokatisha tamaa, kila pepo aliyetuma kunikatisha tamaa katika jina la Yesu, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kalama ya narabo,
Vunja, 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 vunja.
rasa ya narabo, rika ya narabo, ewe pepo katisha tamaa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa kunikatisha tamaa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya. Wengine mmekwama kwa sababu wakati mnapitishwa na Mungu kuwasafisha.
Yes.
Wengine mnapitishwa kwenye vitu vingi. Sikiza, unapitishwa kwa Mungu ili usafishwe.
Yes.
Dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto mara saba.
Yes. Amen.
Lakini yamkini Mungu anakupitisha pale kuondoa tabia zako mbaya, kuondoa dharau, kuondoa kiburi, kujiinua, tamaa mbaya.
Amen. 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 Amen.
Mungu anaachilia vitu vigumu kukusafisha.
Amen. Amen.
Ukanung'unika, ukujua kama Bwana anakuosha ili ung'ae katika utukufu wake.
Yes. Amen.
Kwa sababu kila mmoja hapa mbele za Bwana anaonekana kwa namna tofauti tofauti.
Yes.
Mwingine una mng'ao mkubwa kwa sababu Bwana amekuosha.
Amen.
Twende Bwana, tuombe Mungu unisamehe pale niliponung'unika. Twende mbele za Mungu, ingia kwenye tope.
Baba, katika jina la Yesu, nahitaji rehema zako ee Bwana, pale niliponung'unika, ile dhambi ya manung'uniko, Mungu nirehemu ee Bwana, ile dhambi ya manung'uniko, dhambi ya masononeko, dhambi ya masononeko, nirehemu ee Bwana.
Ingia kwenye tope. Omba rehema pale uliponung'unika. Tubia manung'uniko yako, masononeko. Wakati unapita kwenye hali mbaya, omba rehema.
Ewe Yesu mwana wa Daudi, unirehemu ee Bwana, ile dhambi ya masononeko, ile dhambi ee Bwana, nahitaji rehema zako.
Omba rehema.
Ewe Yesu, unirehemu ee Bwana, dhambi ya manung'uniko, nimenung'unika ee Bwana, nimenung'unika ee Bwana, nimenung'unika mbele zako.
Umekuwa mnung'unikaji sana. Unaishi kwa manung'uniko. Unaishi kwa manung'uniko.
Ewe Yesu, unirehemu ee Bwana jioni ya leo, unirehemu ee Bwana, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, unirehemu ee Bwana, naomba rehema zako Bwana jioni ya leo.
Mwambie Baba, wewe ni Mungu. Naomba rehema zako Bwana.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu ee Bwana, natubia dhambi ya manung'uniko, natubia dhambi ya manung'uniko, natubia dhambi ya manung'uniko.
Natubia dhambi ya manung'uniko. Natubia dhambi ya manung'uniko.
Ee Yesu, unirehemu ee Bwana.
Natubia dhambi ya malalamiko.
Ee Yesu, natubia dhambi ya malalamiko.
Nioshe
Nioshe Bwana, nioshe kwa damu takatifu, nioshe Bwana kwa damu takatifu. Natubu mbele zako, natubu jioni ya leo ile dhambi ya manung'uniko, dhambi ya manung'uniko ee Bwana, nimenung'unika ee Bwana. Ee Yesu mwana wa Daudi, nirehemu ee Bwana.
Haleluya. Umempa shetani kiti akakaa, akatawala maisha yako na kumiliki kwa sababu ya manung'uniko.
Yes. Yes.
Wewe ndio umempa shetani kiti cha enzi kwa roho ya manung'uniko.
Yes.
Sema, ewe roho ya manung'uniko, ewe pepo la manung'uniko, kuanzia leo nakataa manung'uniko kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya manung'uniko, ewe pepo la manung'uniko, kuanzia sasa nakataa manung'uniko kwa jina la Yesu.
Navunja roho ya manung'uniko, nakataa kunung'unika.
Navunja roho ya manung'uniko, nakataa kunung'unika katika jina la Yesu.
Vunja, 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 hiyo ni roho. Manung'uniko ni roho, manung'uniko ni roho.
Nasimama kinyume na kila roho ya manung'uniko, roho ya manung'uniko kwa jina la Yesu.
Manung'uniko yaliwafanya wana wa Israeli wakuzunguka jangwani.
Roho ya manung'uniko, achia ndani yangu.
Vunja roho ya manung'uniko,
Navunja hiyo roho ya manung'uniko, navunja roho ya manung'uniko katika jina la Yesu.
kataa manung'uniko,
Nakataa roho ya manung'uniko, nakataa roho ya manung'uniko katika jina la Yesu.
kataa manung'uniko,
Nakataa roho ya manung'uniko katika jina la Yesu. Navunja roho ya manung'uniko, roho ya manung'uniko katika jina la Yesu.
kataa manung'uniko,
Toka ndani yangu, hutakaa ndani yangu. Roho ya manung'uniko, achia Yesu.
vunja roho ya manung'uniko.
Navunja roho ya manung'uniko, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Hutakaa ndani yangu, hutakaa ndani yangu. Ewe roho ya manung'uniko, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafunua Yesu katika jina la Yesu.
Haleluya. Sema, Bwana nisimamishe katika mlima wako wa utukufu, nikuone ukipanda ndani yangu na kushuka.
Bwana, nisimamishe katika mlima wako wa utukufu, nikuone ukipanda juu yangu na kushuka katikati ya magumu, nisimamishe katikati ya mateso, nisimamishe katika kukataliwa, nisimamishe katika kudharauliwa, nisimamishe katika kushindwa, nisimamishe Bwana, katika kufilisika, nisimamishe Bwana.
Katikati ya magumu nisimamishe, katikati ya mateso nisimamishe, katika kukataliwa nisimamishe, katika kudharauliwa nisimamishe, katika kushindwa nisimamishe, katika kufilisika nisimamishe. Omba kusimamishwa kwa dakika chache.
Karabayanaramasa yakatarabayanarama rikoseketa yakayanaramaso rikoseketa.
Mwambie Bwana nisimamishe, mwambie Bwana nisimamishe, mwambie Bwana nisimamishe. Ninakuomba unisimamishe, ninakuomba unisimamishe, nisimamishe, nisimamishe Bwana, nisimamishe mfalme wa amani, nisimamishe Roho wa uzima.
Baba, nisimamishe tena, nisimamishe tena, nisimamishe Bwana, nisimamishe tena Baba, nisimamishe, nahitaji nisimamishe tena, nisimamishe katika ndoa Bwana, nisimamishe Bwana. Baba, nahitaji nisimamishe, nahitaji nisimamishe tena, nisimamishe tena Bwana, nisimamishe Bwana. Baba, katika uchumi wangu unisimamishe Bwana, nisimamishe Bwana katika uchumi wangu, unisimamishe tena.
Haleluya. Shangilia Bwana kwa maombi.
Amen. Amen.
Chukua nafasi keti. Nataka nikupe prayer point uandike kabla sijaingia kwenye deliverance. Na wakati wao wanaomba uchukue sadaka yako iliyo njema. Leo ni ibada ya deliverance and healing. Ni vizuri pia ukapanda mbegu kwa ajili ya deliverance and healing. Ujishikamanishe na muujiza wako. Mwambie leo ni siku yangu ya muujiza. Kwa hiyo chukua sadaka yako iliyo njema kama mbegu upande jioni ya leo. Naomba Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua sadaka yako. Nataka nikupe prayer point utakazoendelea kuomba nazo nyumbani. Namba moja kabisa, mwambie Mungu akutie nguvu. Omba Mungu akutie nguvu kwenye magumu yote unayopitia. Omba Mungu akutie nguvu. Haleluya. Omba Mungu afanye nini? Akutie nguvu. Haleluya. Akamwambia Yoshua, uwe na moyo mkuu na uhodari. Omba Mungu akupe moyo mkuu na uhodari. Andika, Mungu akutie nguvu. Mungu akupe moyo mkuu na uhodari, kwa sababu utarithi tu baraka, utafika kwenye hatima njema, utatajirika. Bwana atakurejeshea ulivyovipoteza. Don't give up. Yeye Mungu atarejesha. Nilikuwa zero minus, Bwana akaniinua. Utainuliwa zaidi katika jina Yesu. Utainuliwa zaidi katika jina Yesu. Yeye Mungu inua wanyonge toka mavumbini akawaketisha juu. Doesn't matter umekuwa kituko, utaheshimika. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Mtu mmoja akaimba, ukiuliza mambo yangu usiulize ya zamani, ulize.
Of limitation. Kila limitation naisikie. Kila limitation naisikie. Iko wapi wewe roho ya kizuizi? Wewe unayezuia watu hawa, wewe unayemzuia mwanamke huyu, wewe unayemzuia kijana huyu, uko wapi ewe kizuizi cha biashara, kizuizi kwenye ndoa, kwenye uchumba, kizuizi cha kazi, kizuizi kwa jina la Yesu. Kokote uliko na achilia moto na kuamuru kuanguka na kuvunja na kubomoa. Anguka ewe kizuizi, anguka ewe ukuta, anguka ewe mwamba kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako mtolee Mungu. Mtolee Mungu, tuingie kazini. Kabla hujatoa sadaka, nataka ni introduce kitu. Unaona hii? Haleluya. Hii inaitwa Shekinah Glory Anointing Water. Shekinah. Haleluya. Hii Shekinah Glory Anointing Water, hii hatuuzi maji. Haleluya. Hii ni maji yaliyo yenye upako ambayo yako anointed, sawa? Lakini hatuuzi maji, tunauza kibebea maji. Halo? Tunauza nini? Kwa sababu huwezi kuja na bakuli nikakuchotea. Kwa hiyo nimekutengenezea kitu kizuri cha kubeba maji yako ya upako. Lazima uchangie kiasi fulani upate maji yako ya nini? Ya upako. Siuzi maji ya upako, ninauza kibebea nini? Maji. Bwana asifiwe. Hii wewe ambao neema yako sio kubwa, wewe ambaye nguvu zako za kuomba zimepungua, hii itakupush. Tembelea neema ya Apostle Devotha. Haleluya. Ukinunua hii utakuwa umejishikamanisha na ile neema ya kushinda na zaidi ya kushinda iliyo ndani yangu. Neema ya kupenya ambapo wengine hawapenyi, neema ya maombi, neema ambayo inanifikisha viwango kwa viwango. Hii hivyo, kama kuna mtu hawezi kuomba ama kuna mtu anaumwa na wewe huna nguvu za kumfungua kwenye mapepo, hii inamfungua. Haleluya. Tulitest hapa kanisani, niliona watu walifanywa ukombozi hapa na wengine walitapika hapa. Hii sio ordinary water, hii ni fire. Hii ni fire. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hakikisha unaondoka na chupa yako moja. Utamwona Irene binti yangu, inua mkono juu. Yes. Usije ukatangaza kwamba Apostle Devotha anauza maji. Mimi siuzi anointing water. Ninauza kibebe anointing. Container. Si lazima uwe na container. Au utakuja na bakuli niweje nijaze kwenye ndoo. Itakapofika level hiyo utakuja na pipa, lakini kwa sasa hivi tunafanya tu kwenye chupa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Una mtoto anasumbua nyumbani kwako walali, vurugu mechi. Nenda kaspray. Kuna shuhuda hapa. Simama, watu walioko mbali wataje kwamba una madeni, watu hawakulipi, wataje majina yao, spray. Mwambie na command. Kokote uliko hela yangu irudi hapa kwa jina la Yesu. Yes. Ukiona umelema uelewe kuomba, sema Mungu Apostle Devotha uliompa maono haya, nataka vitu vyangu vifunguke. Na utamwona Mungu Apostle Devotha akiapia. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilimwambia mume wangu Pastor Isaac, nikamwambia mimi ni mwanamke mmoja jasiri. Mimi siendi na upepo. Kile ambacho Bwana amekiachilia nitakifanya. Najua watumishi wa Mungu wengi Mungu amewasemesha kufanya vitu vikubwa, wakaogopa macho ya watu. Siogopi macho ya watu, siogopi maneno ya watu. Nafanya kile ambacho Bwana ameniachia. Kila mtu ana upako wake. Bwana akaniambia, Devotha, Paulo aliponya kwa leso, lakini Petro aliponya kwa kivuli. Maji yataponya wengi. Ndipo sasa nikamwambia Bwana, kama kivuli cha Paulo kiliponya, ni zaidi ya anointing water ambaye niliyatamia, nikamsihi Bwana, nikamwambia yaguse, nikaachilia neema, nikaachilia uponyaji ndani yake, yana uzima ndani yake, yana ukombozi, yanainua, yanahuisha. Bwana akaniambia usiogope, kwa kuwa mimi Mungu niko nyuma yako, tangaza anointing water. Najua watanipinga, lakini wengine wataipokea. Doesn't matter. Mimi ni mwanamke jasiri, nafanya vile Bwana Wanione feki, kuna watakaoniona mimi ni wa kweli. Sio watu wataniona mimi wa kweli, wengine wataniona feki, lakini wapo ambao wataamini kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Haleluya. Ukitaka kushangiliwa na watu utafeli. Ukitaka kufanya mambo ili watu wafurahi utafeli. Nataka nikwambie wewe kama una mafuta mahali hapa, chochote Mungu anachokuamuru fanya kwa ujasiri. Acha uwe pioneer. Haleluya. Mwanamke wa kwanza Tanzania kuanzisha anointing water, Apostle Devotha, nimesimama. Yes. Yes. Acha niwe pioneer wa maji. Yes, ya upako. Ndio mwanamke wa kwanza Tanzania. Najua magazeti yataandika, najua wenye hila wataandika. Damu ya kwa sababu Bwana aliniambia ikiwa kivuli cha Petro kilipona, maji yatapona. Pokea uponyaji kila atakayechukua. Usitake kufanya biashara ili watu wafurahie. Fanya maamuzi yako. Sikia cha ndani. Cha ndani kinasemaje? Huwezi kumtumikia Mungu kama ukianza kusikiza mambo ya watu. Haleluya. Haleluya. Basi kwa kusema chukua sadaka yako iliyo njema, afu tuingie kwenye ibada ya deliverance and healing. Chukua sadaka yako iliyo njema, mtolee Mungu. Kama huna cash unataka kutoa kwenye simu, yes, kama uko wapi? Yes, watajie namba. Tafadhali. Simama Mary, tupe wimbo.